Oh, shalom, shalom. Bwana awabariki. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Nawakaribisha tena nyote katika ibada letu la leo. Leo tariki ngapi vile? Hebu niangalie kwenye hii simu ya mke wangu. Tariki 17 mwezi wa pili 2025. Naamini kwamba hii inaelekea kuwa episode ya mwisho katika ili somo la aina tatu za ukuhani. Ila baada ya hii ninakuja kujibu maswali na majibu ambayo nimeulizwa na watu wengi kuhusu swala hili la aina tatu za ukuhani. Ndugu zangu wapendwa, ni kwamba niliwaahidi sasa tutaongea kuhusu huduma na ukuhani, na ndio hii episode. Hii episode ni ya huduma na ukuhani, ministry and priesthood, le ministère et le sacerdoce. Tumeshaongea mengi sana kuhusu ukuhani wa kwanza, tukaongea mengi sana kuhusu ukuhani wa pili, tukaongea mengi sana kuhusu ukuhani wa tatu ambao tumo sasa, ambao niliwaambia kwamba huu ukuhani wa sasa on appelle ça le sacerdoce de circoncision. Yani sijui nisemeje kwa Kiswahili, le sacerdoce de circoncision, yani ukuhani wa wanaoenda yando au sijui magumu sana haya bwana, Kiswahili kigumu sana. Circumcision maana yake yule mtoto ambaye anapelekwa hospitalini, wanachukua naniri yake kale kananiri, wanakata ule uchafu wa juu, alafu sehemu zake za siri zinakuwa vizuri. Circumcision nafikiri mnajua hilo. Ehe, ambaye akupitiwa circumcision anaitiwa kafiri. Aha, sasa huu ukuhani tulionao katika Agano Jipya, huu ukuhani wa kifalme unaitwa ni ukuhani wa circumcision. Pourquoi? Kwa nini? Kwa sababu ni ukuhani ambao unadili na roho. Roho ndo inafanywa circumcision spirituelle. Ina maana ule uchafu, ile ngozi ya juu ya kiroho inaondolewa, alafu roho inabaki yenyewe safi, sababu inajawa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huu ukuhani wa kifalme ni tofauti sana na ukuhani wa Kiaruni. Tulisema mwanzo awali ya kwamba ukuhani wa Kiaruni ilikuwa ni kivuli cha ukuhani wa kifalme. Na kuna kitu nataka niongee kabla sijaanza kuongea hili swala. Ndugu zangu, nataka niwaambie hivi, lazima ujue kutembea na Bwana. Tembea na Kristo, jua kutembea na Bwana. Usipojua kutembea na Bwana utabaki. Hebu niwaambie kidogo kuhusu wana wa Israeli. Hii yote safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuja mpaka nchi ya ahadi. Wametoka Misri, wamepita bahari ya Shamu, wamepita katika jangwa, wamepita katika miji ya Waamori, wamepita katika miji mingi hapa, wamepambana vita, wamepita katika nchi ya Yeriko, wameenda mpaka wamepita Kadeshi Barnea, wamepita Yordani, wakafika mpaka nchi ya ahadi. Haya yote mnajua yaliyotokea hapa katikati kati ya Misri na nchi ya ahadi. Hii safari yao yote ilikuwa ikibashiri safari yetu ya Ukristo katika Yesu. Sasa kuna kitu nataka niguse, siwezi nikaongee kuhusu haya yote ya hii safari ya wana wa Israeli. Safari ya wana wa Israeli imegubikwa na mambo mengi sana ambayo kutoka kwa hayo tunajifunza yaliyo mengi. So mimi nataka niongee kitu kimoja tu. Kitu nataka niongee ni kwamba wale wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na malaika wa Bwana, l'ange du Seigneur. Nafikiri tumeshaongea kidogo kuhusu malaika wa Bwana. In fact, malaika wote ni malaika wa Bwana, sawa, hilo halipishiki. Lakini sasa malaika wa Bwana ambaye Bwana iko in capital letter ni tofauti na malaika wa Bwana ambaye Bwana iko in small letter. Ukisoma katika maandiko, malaika wa Bwana ambaye Bwana iko in capital letter means ni Mungu mwenyewe, means ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo aliyewaongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kuwafikisha mpaka nchi ya ahadi alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sasa nini kilikuwa kikitendeka hapa katika safari ya wana wa Israeli ambacho nataka nikwambie, jua kutembea na Bwana, ni kwamba ule malaika wa Bwana usiku alikuwa anageuka kama nguzo ya moto na mchana alikuwa anageuka kama vile wingu. Kwa sasa wana wa Israeli walikuwa wanafanya hivi, lile wingu likisimama, Musa naye anaambia watu, hey, stop, simameni, wingu limesimama na nyinyi simameni. Wote wanasimama, wanakaa. Wingu likisimama pale for one week, na wao pia wanajenga hema zao, wanakaa pale for one week. Likianza safari, Musa anaambia, hey, stand up, let's move. Wingu linaanza kutembea, let's go. Wanaenda wanafata wingu na wanafata njia ya wingu, yani iwe nzuri, iwe mbaya, iwe yenye matope, iwe yenye maji, iwapeleke kwenye milima, iwapeleke kwenye bahari, wanafata wingu. Yani kule wingu linakoenda ndiko wanakokwenda. Just imagine hiyo hiyo wingu ikawapeleka mpaka kwenye bahari ya Shamu na hawana mitumbu ya kuvuka. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, akatengeneza njia. So ninataka nikwambie kitu kimoja hapa. Jifunze kutembea na Bwana. Jifunze kumove. When God move, move with God. Kama ungekuwa mtoto wa Israeli na nguzo ya moto inasema twende, watu wanaanza safari, wewe unabaki nyuma, utauawa na Wamisri. So when God do a step, do a step with God. Hivyo ndivyo tunavyoenenda katika hii safari. Tunapata ufunuo mpya siku kwa siku. And God keeps on moving. Mungu anasogeza kanisa lake. He keeps on pushing the church ili ajenge kanisa lenye linakomaa kwa ajili ya kuliandaa kwa unyakuo. So ufunuo ukija ambao uko tofauti na akili zako, tofauti na mazoea yako, don't fight. Go on your knees. Ask God. Usiwe haraka kutusi watu, usiwe haraka kuongelea watu vibaya, usiwe haraka kunena vibaya. Go to your knees. Unaweza ukabaki nyuma na injili inasonga mbele. Dada yangu moja anaitwa Dada Nyasa Ngoi, ndo alikuwa na uwezo, alikuwa na zoezi ya kuimba tukiwa pale Tanzania, injili yaendelea, ewe kiwete mbona wabaki nyuma, injili yaendelea, ewe kiwete mbona wabaki nyuma. Eti usibaki nyuma, keep moving forward. The gospel is moving forward. Hallelujah. Kwa hiyo nani hivyo Mungu anatenda kazi. God keeps moving forward. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, baada ya kuja kwa Yesu mambo yote yakabadilika. Kilichobadili mambo katika ukuhani wa Kilawi, zile process zote, enda na mnyama, chinja mnyama, kuhani mkuu kaa pale, ingia mara moja kwa mwaka, mtu akifanya dhambi, dhabihu, analeta dhabihu ya kutengeneza, dhabihu ya dhambi, dhabihu ya amani, dhabihu ya shukurani. Yani kitu kilichobadili process baada ya kuja kwa Yesu, mambo yote yakabadilika. Yesu akaanza agano jipya na wanadamu. Yaani kuja kwa Yesu kulibadili everything. Sheria pia zikabadilika, ikawa ni mwisho kabisa wa ukuhani wa Kilawi. Haleluya! Yesu akasimama yeye kama kinara. Kwa hiyo katika huu ukuhani mpya, Yesu amesimama yeye kama kinara. And Jesus is everything in this new priesthood. Kuhani mkuu ni yeye Yesu. Zabihu ya dhambi ni yeye Yesu. Mungu ni yeye Yesu. Katika ulimwengu wa kiroho, baada ya Yesu kubadili system, Yesu akachukua huduma na karama akawapa wanadamu ili kuendelea kuongoza wanadamu wenzao, kuwafundisha na kuwalea katika ulimwengu wa kiroho ili wamkaribie Bwana zaidi. Yaani, baada ya Mungu kutoa utaratibu wake na kubadili kutoka katika ukuhani wa Kilawi, ukuhani wa Aruni, Mungu akaanzisha ukuhani mpya ambao ni ukuhani wa kifalme katika utaratibu wa Melkisedeki.
Huu ukuhani mpya ulipoanza, mambo mapya yakaja, sheria mpya zikaja. Niliwasomea siku ile jinsi alivyosema amri mpya nawapa. Kwa hiyo akaanza kusema watu wa zamani waliambiliwa, lakini mimi nawaambia. Babu zenu waliambiliwa, lakini mimi nawaambia. Wanakuja, oh, mbona watu wanafunzi wako siku ya Sabato wanafanya? Bwana wa Sabato ni mimi. Yani everything that is you should ask Jesus. Yesu alikuwa anahubiri na mamlaka ya kwamba yeye ndiye yeye. So Jesus is everything. So katika hii Agano Jipya wa kuhubiriwa, yani mahubiri yote yanazunguka kwa Yesu. We only preach one person and that is Jesus Christ. Mungu wetu ni Yesu, zabihu yetu ya dhambi ni Yesu, mwokozi wetu ni Yesu, kuhani wetu mkuu ni Yesu. Ina maana everything, mambo yote, toutes les choses maintenant ont été centrées et concentrées en Jésus. Kwa hiyo mambo yote yakakusanywa, yote yakawekwa ndani ya mtu mmoja tu. Huyu mtu akawa ndiye mahali pa kuabudia. Donc l'endroit pour adorer Dieu c'est en Jésus. Mahali pa kuabudia hii Mungu ni katika Yesu Kristo. Ukitaka kuenda kwa Mungu ni katika Yesu Kristo. Ukitaka kumwona Mungu ni Yesu Kristo. Ukitaka kumsifu Mungu unasifu Yesu Kristo. Ukitaka kutembea na Mungu unatembea na Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna injili nyingine tofauti ya Kristo, hakuna neno lingine tofauti ya Yesu Kristo, hakuna kuhani mkuu mwingine tofauti ya Yesu Kristo, hakuna any other thing, hakuna any other gospel, hakuna injili nyingine tofauti ya Yesu Kristo. Ukitaka Roho Mtakatifu ni ndani ya Yesu, ukitaka uzima wa milele ni ndani ya Yesu, ukitaka amani ya kudumu ni ndani ya Yesu. Kwa hiyo chochote utakachokitaka ni ndani ya Yesu. Kwa hiyo Jesus is everything. And everything you need you will find it in Jesus. So huu ndo ukuhani mpya ambao tuko nao. Sijui kama mnanielewa watoto wa Baba. Kwa hiyo yeye Yesu alipojiconcentrate everything, akachukua everything kikawekwa ndani yake yeye, so he become everything that we need. Acha nisome kidogo hapa jinsi nilivyoandika wakati Mungu ananivuvia vuvia kuhusu hili somo. Nimeandika hivi hapa, nimeandika ulimwengu wa kiroho. Yesu akachukua huduma na karama akawapa wanadamu ili kuendelea kuongoza wanadamu wenzao, kufundisha na kuwalea katika ulimwengu wa kiroho. Akachukua Roho Mtakatifu akaweka ndani ya watu ili kuimarisha hizo kazi. Amen. Ni kazi zile zile tu za kikuhani, lakini sasa katika neema au katika namna nyingine, katika mfumo mwingine wa neema na sio ule mfumo wa kisheria. Yaani yote tunayapata leo ni kwa neema ya Mungu, sio kwa kazi zetu sisi, ili ni kwa neema ya Mungu. So utakatifu tulio nao sio utakatifu wetu sisi, ni utakatifu wake yeye. Kwa hiyo wewe sio mtakatifu kwa utakatifu wako, na hili nataka watu walielewe kabisa. Wewe kama wewe huwezi ukawe mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu sio wako, utakatifu ni wake yeye anapokaa ndani yako, ndo sasa na wewe unakuwa mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu pia ni neema, sio eti kwa sababu uko mshika sheria au sio eti kwa sababu unang'ang'ana sana, so you are what you are because you fight too much. Hapana, mtu asikudanganye. Hauko jinsi ulivyo, hauko leo jinsi ulivyo kwa sababu umepambana sana. Hapana. Na kama una hilo akilini mwako kwamba niko jinsi nilivyo leo, nimepambana, mimi ni mtakatifu, nimepambana sana, my bro, it's not because of that, it's just the grace of God. Yaani ni neema ya Mungu tu. In fact, wewe huwezi pigana na shetani, yaani huwezi. Wewe kama wewe, you can do nothing. Yaani wewe ni vumbi tu. The only thing that can help you is Jesus Christ. So you are what you are by the grace of Jesus Christ. Kwa hiyo yote tunayoyapata leo Ni kwa neema ya Mungu, sio kwa kazi zetu sisi, ila kwa neema ya nani? Ya Mungu. Na nikaendelea nikaonyesha ya kwamba hapa katika huu kuhani, c'est le grand sacrificateur qui contrôle tout. Kwa hiyo ni Yesu ndiye ana control everything, tout et qui fait et tout est fait pour lui. Yaani ni Yesu ana control kila kitu na kila kitu kinafanywa kwa ajili yake. Kama ni mahubiri, ni kuhubiri yeye. Kama ni uzima, unapata ndani yake yeye. Kama ni dhabihu ya dhambi, yeye ndiye dhabihu ya dhambi. Anayetuma watumishi wake sasa ni yeye. Mungu ni yeye huyu huyu Yesu. Ni yeye huyu huyu Yesu ndiye anayefanya yote katika yote ila kupitia watu. Sasa hebu tuende haraka haraka kwenye hizi karama na hizi huduma. So Mungu akachukua huduma tano. Amen. Baada ya kutoka katika ukuhani wa Kilawi ambako kulikuwa mmoja kuhani mkuu, Yesu alipofufuka ndo ulikuwa mwisho wa ukuhani wa Kilawi. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu ikaweka ukuhani wa Kilawi mwisho. Kwa hiyo hakuna cha ukuhani wa Kilawi tena. Ndo maana lile pazia lilipasuka mara pili. Kwa hiyo kuanza kufufuka kwa Yesu, kila mtu sasa ni kuhani, sababu kila mtu sasa ana uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Lakini sasa kuna aina mbili ya ukuhani tena katika ukuhani wa kifalme. Kuna ukuhani tena wa wote, le sacerdoce universel, wa wote. Kwa hiyo kila mtu ni kuhani, lakini zaidi ya kila mtu kuwa kuhani, kuna pia ule ule ukuhani wa kila mzaliwa wa kwanza. Tumepatana vizuri hapa? Sasa kuhusu wale wazaliwa wa kwanza, sio tena wazaliwa wa kwanza wa familia, ni Mungu sasa ndo anachagua. Kwa hiyo wakati Mungu anapochagua, anachukua ile huduma na karama anaweka ndani ya mwanadamu. Yule mwanadamu Mungu akiweka huduma na karama yake ndani yake, anachukua na Roho Mtakatifu anawekea ndani ya ule mtu, ili kwamba ule mtu sasa awe muwakilishi wa Mungu hapa duniani kwa ajili ya kufanya kazi ya kikuhani. Hebu subiri tusome kidogo hapa katika Petro wa kwanza. Tuende haraka haraka hapa katika Petro wa kwanza sura yake ya pili, kwenye mstari wa 4 hadi wa 5. Sikiliza, nasoma hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema hivi: mwendee yeye, yani sisi tumwendee yeye Bwana, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Yeye Bwana ndiye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu. Ila hili jiwe lililokataliwa na wanadamu, kwa yeye Bwana ni jiwe lenye heshima. Ndo Biblia inaongeza inasema kwenye mstari wake wa 5, ninyi nanyi, yani sisi, kama mawe yaliyo hai, sisi pia kama mawe yaliyo hai, mmejengwa muwe nyumba ya Roho. So tumejengwa sisi ili tuwe nyumba ya nini? Ya Roho. Ukuhani mtakatifu, mtowe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Wala ukuhani mtakatifu, ili tutoe dhabihu za Roho. Sasa hizi dhabihu zetu za Roho hapa ni zipi? Ndo ibada zetu, ndo nyimbo zetu ibadani, ndo mahubiri yetu, ndo maombi yetu, ndo maabudu yetu, ndo maisha yetu ya Ukristo ya kila siku. Hizo ndizo dhabihu zetu za kiroho. Naomba tuongeze pia hapa katika kitabu gani hapa? Kitabu cha Waefeso, Waefeso hapana, Petro wa Korinto wa kwanza 12:28. Wakorinto wa kwanza 12:28.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Amen. Kwa hiyo Mungu sasa katika kuendeleza kazi yake ya ukuhani akachukua vyombo vya kiroho akaweka ndani ya wanadamu. Kwa hiyo katika ukuhani huu mpya tulio nao, kuna kwanza huu ukuhani wa watu wote na kuna huu ukuhani wa wateule ambao tunaita ukuhani wa kihuduma, yaani watu walioinuliwa na Bwana ili kumletea Mungu dhabihu takatifu kupitia huduma. So hawa watu hawa ambao wameinuliwa na Bwana ili kumletea Bwana dhabihu takatifu kupitia huduma ni wanani? Ndo hizi huduma tano. Bwana akawainua hawa kama wazee wetu. Kwa hiyo wito wao ukageuka, sio tena tu makuhani, lakini pia kama wazee. Ndo maana wanaitwa wazee, les anciens katika lugha ya Kifaransa, elders. Sasa hawa wazee hawa ndo wanasimamia kama vile viongozi kwa wakuhani wengine wote, ila wao sio wakuhani wakuu, hapana, ni makuhani wa hudumu, sababu kila mtu kwa sasa ni kuhani na sisi pia ni makuhani, lakini makuhani wa hudumu katika Bwana. Kwa hiyo sasa wewe kuwa mwalimu, mchungaji, haikufanyi kuwa mkubwa kuliko yule ambaye anafagia kanisani. Nafikiri mmeelewa hapo sasa. Sote tuko sawasawa, sote tuko Wakristo mbele za Bwana, sote tuko Wakristo mbele za Bwana na sote ni watoto wa Bwana mbele za Bwana. Lakini kuna wale ambao wameinuliwa na Bwana kuwa kama waangalizi, kama wazee katika kanisa. Hii haifanyi wale watu wawe na kiburi. Hii haitufanyi sisi kuwa na kiburi, hapana. Hii inatufanya sisi kuwa wanyenyekevu zaidi. Amen. Sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu sio Mungu wa disorder, sio Mungu wa ukosefu wa utaratibu. Hapana, anatembea katika utaratibu. Sema amen. Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie kitu. Nataka niwaeleze hili kwa makini sana, na ningeomba sana mnisikilize kuhusu hizi huduma. Nifuate sana kwa makini hapa, kuna kitu nataka nizungumze kuhusu hizi huduma tano ambazo sote tunazijua ziko katika kitabu cha Waefeso, Efeso sura ya 4 mstari wa 11. Nafikiri hakuna Mkristo ambaye ni mwanafunzi wangu hapa ambaye hajui hilo, unless uwe umekuja kuanza leo. Lakini hapa kwangu Bwana ukikaa lazima utajua kabisa Waefeso sura ya kwanza, sura ya 4 mstari wa 11 inaongea nini kuhusu huduma. Hizi huduma zinasaidia nini? À quoi sert le ministère? En ce qui concerne le ministère, nous devons comprendre que nous avons été donnés à l'Église pour une certaine œuvre. Chacun a un talent et un ministère que Dieu lui a donné. Tunapaswa tuelewe hivi sisi ambao tumepewa hizi huduma kwamba huduma sio zetu, huduma ni za Mungu, ni za Yesu. Yesu ametukabidhi ili kwamba tusaidie kumlelea kondoo wake. Kondoo sio wako, kondoo sio wangu, kondoo sio wa mchungaji, kondoo sio wa mwalimu, mwinjilisti, nabii, mtume. Kondoo ni wa Yesu. Sasa yule Yesu yule akakukabidhi wewe huduma ili kwamba yeye Yesu alee kondoo wake kupitia wewe. Kwa hiyo mchungaji wa kweli sio wewe, mwalimu wa kweli sio wewe, nabii wa kweli sio wewe, mtume wa kweli sio wewe, mwinjilisti wa kweli sio wewe. Ni yeye Yesu Kristo ndiye mwinjilisti wa kweli. Sasa yeye Yesu Kristo akaona njia pekee ya yeye kukaa ndani yako ili kulea kondoo zake kupitia wewe ni kwa kukupatia hiyo hiyo karama yake ya huduma ya uchungaji, ualimu, uinjilisti. Kwa hiyo Yesu kama mwinjilisti akachukua ile chemba yake au ile rumu yake au kile kiti chake cha uinjilisti akaweka ndani yako, ili kwamba yeye Yesu awe anakuja kukaa ndani yako, anafanya kazi ya uinjilisti kwa kondoo wake ambao sio wa kwako. Ndio maana kuko probability kubwa ya Mungu kukutumikisha wewe, alafu ukifa unaenda kuzimu. It's possible. Kwa hiyo lazima tutambue ya kwamba tumepewanwa kwa kanisa. Sisi Mungu ametupea kwa kanisa ili tulee kanisa lake. Kwa Kupitia hizo karama na huduma alizoweka ndani yetu. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, kwenu nyinyi kondoo, lazima mjifunze kuheshimu viongozi wenu. Niko katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 17. Inasema hivi: obéissez à vos conducteurs, eti watiini viongozi wenu. Waebrania 13:17. Obéissez à vos conducteurs et ayez pour eux de la déférence, car ils veillent sur vos âmes comme devant en rendre compte. Qu'il en soit ainsi, afin qu'ils le fassent avec joie et non gémissant, ce qui ne vous serait d'aucun avantage. Biblia inaonya watu, mtii viongozi wenu, muwaheshimu, sababu wanakesha kwa ajili yenu usiku kama vile mchana, ili wawaongoze kwa furaha na sio kwa manunguniko. Sababu kiongozi akianza kuongoza kwa manunguniko, hamtapata faida yoyote, hamtaenda popote, hamtafaidi chochote. Biblia inatuonya kuheshimu mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho pia kuna mamlaka, lakini nasisitiza mamlaka ya kiroho, usijivune, usijione kama you are big boss. Kumbuka wewe ni kondoo, wewe mwenyewe kondoo. Wewe mwenyewe kondoo, my bro. Yaani Mungu amekupa huduma lakini wewe mwenyewe kondoo pia. Yes, remember that. Ila ninaonya waumini, mnapaswa kujua kuheshimu viongozi wenu wa kiroho, sababu Mungu akitaka kuongea na wewe ataongea na wewe kupitia huyo kiongozi wako. Usiwe haraka kumnenea mabaya kiongozi wako wa kiroho. Usiwe haraka kumtukana mchungaji wako. Hapana, haitakusaidia chochote. Mheshimu, mpende. Kukija tatizo, ongeeni nyinyi wawili na msikilize haswa mchungaji wako wa kiroho. Najua leo kuna wahubiri wengi sana kwenye YouTube, kwenye social media, kiasi kwamba watu wanataka kushindwa kuheshimu wachungaji wao wa mahali. Don't do that. Wewe tumekutana na wewe tu on social media. Heshimu mchungaji wako wa mahali. Huwezi ukakose kuheshimu mchungaji wako wa mahali kwa sababu ya mhubiri kwenye YouTube. Hapana. Yule ndiye ambaye amebeba mzigo wako. In fact, mhubiri kwenye YouTube ni msaidizi tu, lakini mchungaji wako wa mahali ndiye mchungaji wako. So remember to respect him. Remember kumtii, kumheshimu na kumsikiliza anapokushauri. Amen. Sisi hatushaurie watu kukosa wachungaji wao wa mahali. Hapana. Sisi mchungaji wangu haamini katika kufunguliwa, mchungaji wangu haamini katika maombi ya mchungaji wangu haamini hivi. Okay. Siwezi kukwambia toka kwa huyu mchungaji sasa hivi. Nitakwambia mheshimu. And then endelea kusubiria kila ambacho Mungu atafanya. Nataka niongeze hivi kitu kingine. Watumishi, mmeitwa kwa ajili ya kufanyia Mungu kazi. Vous êtes au service de Dieu. Il est important de comprendre que les 5 ministères conjuguent un même objectif. Hizi huduma tano zote, lengo ni moja, kumtumikia Yesu Kristo. Na hilo lengo lazima liheshimiwe na huduma zote. Na kama tungetambua hivi, huduma zisingepigana, huduma zisingebebana, sababu Mungu ametupa hizi huduma tofauti na kila mtu kwa namna yake. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:7, de sorte qu'il ne vous manque aucun don dans l'attente où vous êtes de la manifestation de notre Seigneur Jésus-Christ. Katika kitabu cha Wakorintho Mungu analinganisha kanisa lake na mwili wa mwanadamu. Yaani macho hayawezi kutukana pua au pua haiwezi kutukana kinywa. Kwa nini? Kwa sababu wote wanafanya kazi kwa lengo moja, kufanya mwili uwe pamoja. Na kwa nini Bwana alileta hizi huduma tano? Ukisoma katika kitabu cha Efeso 4:11, akaleta wamoja kuwa wengine kuwa wengine kuwa kwa lengo la kukamilisha mwili wa Kristo. So huduma tano lazima zifanye kazi pamoja. Watumishi lazima tupendane. Na waambiaga hivi watoto wa baba, sikilizeni. Tofauti kati ya watu haziishaji. Yaani hazitaisha. Tunaweza tukawe sote tunasikiliza taarifa ya habari kwenye redio moja na mtangazaji huyo huyo mmoja kwa saa moja dakika moja sekunde moja. Tunafuata sote taarifa ya habari. Lakini tutatoka hapo kila mtu na uelewa wake. Mmoja atasema no, waasi wameshakuwa Bukavu. Mwingine anasema hapana, waasi hawajafika Bukavu, wangali Goma.
Mwingine no, waasi wameshakuwa Uvira, mwingine no, waasi wameshakuwa Baraka. Lakini tulisikiliza sote redio hii moja na mtangazaji huyu mmoja. So that is how people are. Utofauti hautaisha. Yesu mwenyewe alipokuja hapa duniani alikuta kuna imani zingine tofauti. Yesu na Yohana Mbatizaji walikuwa wanahubiri wakati mwingine mambo tofauti, lakini walikuwa marafiki na wakazidi kujenga mwili. Kuhusu swala la uzima wa ufalme wa mbinguni, Yohana alikuwa anahubiri ufalme wa mbinguni unakuja. Yesu alikuwa anahubiri ufalme wa mbinguni sio wa kutafuta huku kushoto na kulia, umo ndani yenu. Ona, na watu wawili ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo tofauti zisitupiganishe. Jambo lingine ni hivi, hizi huduma tano ambazo zimeitwa na Bwana wetu Yesu Kristo, kila huduma ina namna yake ya utendaji wa kazi ambao ni tofauti na huduma nyingine. Kwa hiyo sasa, watoto wa Baba wote tukijazwa Roho Mtakatifu na tukijua ya kwamba tuna nia mamoja, tukijua ya kwamba lengo yetu ni moja, tukijua ya kwamba sote ni wafanyakazi wa mtu mmoja, bosi wetu ni Yesu Kristo, tunajenga sote nyumba moja. Oh, Mungu atusamehe sana. Yaani tunapokuwa tukibebana sisi wachungaji, watumishi kwa watumishi, tunafanya tusichokijua. We have to stay strong as one person. Sasa kama wanadamu, kila mtu hata ana tabia nyingine, kila mtu ana tabia yake tofauti na nyingine. So tabia ziko hivyo, ndio maana Biblia inatuhimiza tuwe tunajua kubebeana mizigo, tujue kuvumiliana. Kuna mwingine ana tabia ya kuongea mabaya kwa ajili ya wengine, kuna mwingine ana tabia ya kutusitusi wengine, kuna mwingine ana tabia ya kutushukuru, kuna mwingine ana tabia ya kutusifu wengine, kuna mwingine ana tabia ya kujiona yeye ndo yeye, kuna mwingine ana tabia ya kujiona yeye ndo mhubiri bora zaidi, kuna mwingine ana tabia ya kujiona yeye ndo nabii mkubwa. Kwa hiyo kila mtu ana kakijitabia kake ambako anako yeye kama mwanadamu, upande wake wa ubinadamu. Lakini kumbuka pia ni Mkristo. So we have to live as one body. Tupendane watumishi wa Bwana, tuwe pamoja. Haina haja yoyote ya kutengana. Adui yetu ni mmoja tu, anaitwa Shetani Ibilisi, na huyo ndo tunapiganisha, huyo ndo tunapambana naye. Ila sisi kama sisi, we have to love each other. Huu utofauti katika kazi ya kihuduma lazima tuuelewe. Sikiza basi, nikupe basi kionjo kidogo, huenda hujaelewa utofauti. Utofauti uko hivi: mtume ni nani? Mtume ni mhubiri wa Injili, ni mtumishi wa Mungu. Upekee wa mtu anayeitwa mtume au mtu aliye na karama au huduma ya kiutume ni kwamba yeye mtume huweka utaratibu katika mwili wa Kristo, utaratibu kimafundisho. Ndio wajibu mkubwa wa mtume. Mtume yeye anaweka utaratibu katika kanisa la mahali na katika mwili wa Kristo kimafundisho. Yaani kama fundisho limeporonga wapi, mtume anakuja analeta utaratibu. Ndio kazi ya mtume. Utaratibu wa kanisa, mwenendo wa kanisa ni kazi ya mtume. Yeye mtume kazi yake nyingine ni kuanzisha makanisa. So utaona mahubiri ya mtu ambaye ni mtume mara nyingi sana ni utaratibu wa kanisa. That is how it works. If you are an apostle, kama una huduma ya kiutume, hapana hao wa mitume wa kujiwekaweka. Sisema mitume wa kujiitaita. Unajiita tu mimi niko mtume, mimi niko mtume. Hata utume wenyewe hujui mtume ni nani. Kwa hiyo mtume ni mtu anayetumwa na Mungu, anatumwa na Roho Mtakatifu. Sababu niliwaambia hizi huduma zote tano ziko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtume wa kweli ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mtume ni nani? Ni mtu ambaye Mungu amemwita, amemjaza Roho wake Mtakatifu, anamtuma huyu mtu, na Mungu anapomtuma lengo kubwa ni kuweka utaratibu katika makanisa. Tunaona sote katika Biblia Mtume Paulo. Kazi ya Mtume Paulo ilikuwa kuandika nyaraka za kuweka utaratibu wa mafundisho katika makanisa. Kwa hiyo mtume sio nabii, ni tofauti sana. Yeye kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo ukiona mtu ana act as like to put order in church, to bring order where disorder is trying to get in, that is an apostle. No, hapa mmetembea vibaya, lazima mtembee 1 2 3. No, mkifanya hili mmeenda vibaya, tembeeni 1 2 3. Nabii ni nani? Nabii huyu ni mhubiri, ni mtumishi wa Mungu mzuri sana wa kipekee, ila yeye huyu upekee wake ni kwamba huyu ni mwonaji. Yeye nabii ni kinywa cha Mungu. Mungu akitaka kufunua jambo ataongea nasi kupitia nabii. Nabii Ameumbwa kwa namna ya kipekee kiasi kwamba mtu wake wa ndani na mtu wa nje wamekaribiana hadi kwamba hana haja ya kulala ili apate maono. Nabii yeye anapata maono hata kama anatembea hivi na anaona vitu. Nabii yeye malaika wanamshukia na anakaa tu chini anakula ugali na malaika wako pale na watu wengine hawawaoni na wanazungumza na yeye. Nabii yeye anareceive jumbe kutoka kwa Mungu. Nabii ni mtu ambaye Mungu anamwandaa kwa muda na anapata maono ya uwazi, anapata ndoto, anapata njozi, anapata yani all kind of visions. Nashindwa kuzitaja kwa Kiswahili. Open vision, closed vision. Sasa sijui nizitajaje kwa Kiswahili. Na anapata siri nyingi kutoka kwa Bwana. Huyu naye lengo ni kujenga kanisa. Huyu yuko special naye kwa kipekee kuliko hata huyo mtume. Anapata maono, anaona mambo ambayo mtume hawezi akaone. That is how God works. Na hizo ni huduma za Mungu. Na anatembea. Ila wote hawa ni wahubiri, sababu huduma zote tano wote ni wahubiri. Mnaona upekee wa kinabii? Upekee wa mtu anayeitwa nabii? Pia wao hao nao wako maaina. Unaona hawa wa mitume nao, unao wako maaina. Aina mbalimbali za wa mitume. Hawa manabii nao wako maaina. Kuna manabii wakubwa, kuna manabii wadogo, kuna walio tu na karama ya unabii. Hawa mitume pia nao wako maaina. Kuna mitume wa kimataifa, kuna mitume wa taifa, kuna mitume wa mahali. Yani that is how they are. Mwinjilisti ni nani? Huyu ni moto ulao, moto wakao, ni mwali wa moto. Anaenda kijiji hadi kijiji kuhubiri neno. Huyu anakemea dhambi kwa ukali kuliko wote. Hana mzaha kwenye kukemea dhambi, hana uwezo wa kuvumilia dhambi. Mwinjilisti huyu naye ni tofauti ya nabii, ni tofauti ya mtume. Mwinjilisti yeye kazi yake ni, yani, Mungu anaweka kitu ndani ya mwinjilisti ambacho ni moto, na ule moto ambao Mungu anaweka ndani ya huyu mwinjilisti, yani unachukia dhambi, yani sijui, anachukia dhambi vikali sana. Ndo kazi yake yeye. Kwa hiyo yeye hataki kuona kauchafu. Ndo maana wainjilisti wengi sana mara nyingi kanisa waga zinawashinda wakifanya na kazi ya uchungaji, waga wanasambua kanisa, huyu anaenda kule, huyu anaenda kule. Kwa nini? Kwa sababu tu ya ile chuki ya dhambi. Na ni hivyo ndivyo kisi Mungu alivyowafanya. Yani he is special, hivyo ndivyo alivyo yeye. Anakemea dhambi, anaipiga risasi kabisa za kichwani, na hataki mzaha, na anaenda kijiji na kijiji. Mwinjilisti hawezi kaa mahali pamoja muda wa miezi mitatu minne, bwana we, anasikia kama vile anakosa amani. I must go somewhere to preach. Yani mpaka niende hata kwenye kijiji tu nihubiri hata bila hata mic. Yeye kazi yake ni kuenda kijiji kwa kijiji, kwenda anahubiri na kukemea dhambi, kuita watu waje kwa Yesu. Mchungaji ni nani? Huyu ni mbeba mizigo ya watu. Mchungaji ni mchunga siri za watu. Upekee wake ni kwamba anaweza kaa katikati ya watu wawili wenye matatizo, na anakaa katikati na hao watu na analeta suluhisho, na suluhisho linapatikana. Mchungaji ni mtu mpole sana. Mchungaji ni mtu mvumilivu sana. Anaweza gusa hata dhambi ili aponye kondoo wake. Anapenda sana kondoo wake, anazihurumia, anazipambania. Mchungaji yuko tayari hata kutoa uzima wake kwa ajili ya kondoo zake. Mchungaji analea kondoo wake, tofauti na mwinjilisti. Mwinjilisti yeye bwana hawezi lea kondoo kama mchungaji, haiwezekani. Kama uko mwinjilisti, yani huwezi gusa mavi. Kwanza adui yako ni za, lakini mchungaji atakaa chini. Mchungaji kwanza ni mtu msikilivu sana, ambaye mwinjilisti hawezi sikia. Kuna mwinjilisti, kuna vitu ukimweleza dhambi zako, yani ni kama vile unaweka petroli juu ya moto. Yani mwinjilisti kuna mambo ukimwelezea, unamwambia dhambi zako, baba mchungaji, nakuja kwako, naomba unisamee, niliiba. Mwinjilisti yani we bado unaiba ndugu, bado uko mwizi. Katika hii miaka yote uko kwenye wokovu, kila siku tunaingia na wewe kanisani hapa, bado unaiba, kumbe bado uko mwizi. Sasa Ukristo wako uko wapi? We mwizi tu, mbona wewe?
Mwizi huyu, wewe mpeleke polisi huyu akafungwe. Unakuja hapa eti vya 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 vya. Mwizi wewe. Huyo ni mwinjilisti. Yani that is how God created him. Na atakasirika serious, serious. Hata kofi anaweza akakupiga. Lakini ukienda kwa mchungaji ambaye ana huduma ya kiuchungaji, baba nimeiba. Oh Yesu Kristo, mwanangu, piga magoti, piga magoti, piga magoti tuombe. Umeiba nini baba? Niliiba kitu fulani. Uliiba siku gani? Nimeiba siku fulani, siku fulani. Oh Jesus Christ. Yaani unaona mchungaji ni kama vile na wewe unapata opportunity uendelee kuongea, na nikaiba hiki na nikaiba kile na nikaiba kile, naomba Mungu anisamehe. Oh Mungu samehe mtoto wangu, mhurumie Bwana, ameiba, amepitiwa na shetani, ibilisi amempitia, Bwana naomba ukamsamehe. Mchungaji huyu. Lakini mwinjilisti, we mmesema unaiba. Mwalimu ni nani? Huyu ni uti wa mgongo wa kanisa. Yeye anafundisha neno kwa namna ya kipekee kuliko wote. Mchungaji anafundisha neno kuliko mwalimu anafundisha vizuri kuliko mchungaji, kuliko mwinjilisti, kuliko nabii, kuliko mtume. Huyu ndo anaitwaga uti wa mgongo wa kanisa. Anachanganya maandiko kwa namna ya ajabu, anaimarisha kanisa la Bwana bila na kanisa linasimamia kwenye maandiko. Kanisa ambalo halina mwalimu lina yumba yumba. Mwalimu yeye ndiye ambaye anakomaza kanisa. Mwinjilisti anaita, mtume anaweka utaratibu, nabii anamtabiria siri, mchungaji anamlea, mwalimu anamkomaza akomae. Sasa hizi huduma zote ambazo nimetaja hapo, kazi wote wanafanya kama vile timu, yani kazi inafanywa kama vile timu katika lengo moja tu la kumwinua nani? Bwana Yesu Kristo. So hizo ndizo huduma tano ambazo Yesu alitoa kwa kanisa lake ili kulijenga. Sasa kanisa nzuri la mahali lazima ziwe na hizi zote huduma tano. Kanisa nzuri kabisa liwe na hizo huduma ngapi? Tano. Yaani kanisa lina mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Bwana we, hilo ni kanisa nzuri sana na litatembea vizuri na waumini watakuwa na position nzuri. Haleluya. Kwa hiyo watoto wa Baba, tukitambua hizi difference, tukitambua hizi tofauti, huu ukuhani wetu wa kisasa tukiuelewa, tutatembea vizuri na amani ya Bwana itakuwa juu yetu. Asanteni sana, Bwana awabariki. Jamani, wacha niishie hapa kwa leo, na hii ndio video ya mwisho kuhusu aina tatu za ukuhani. Nikija na video nyingine sasa itakuwa ni kujibu maswali yenu. Bwana awabariki, asanteni tena, asanteni. Niombe tu ujumbe wangu wa mwisho ni kwamba Kongo hapa hali si nzuri, maadui wanaendelea kusonga mbele. Tuna haja ya msaada wa maombi yenu, mtusaidie, tusaidie ndugu zangu, kwa sababu hali ni mbaya, vita vinaendelea kuja, lakini tunaamini Mungu wetu ametupigania katika mengi na atatupigania pia katika haya, ila tunawaomba tu kitu kimoja, msaada wa maombi. Asante, Bwana wabariki. Kwa heri.